Naam, tupo na MzeeChilo, ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa sana hapa nchini Tanzania. MzeeChilo, heshima yako mzee.
Nashukuru sana sana.
Sawa, mwaka huu tumeona tumewapoteza watu wengi sana kwenye tasnia hii ya habari, sanaa pamoja na michezo. Wewe ukiwa kama mwigizaji wa muda mrefu, una lipi la kuzungumza kutokana na matukio haya, wengine wakitafsiri kama imekuwa kipindi cha mikosi hivi kwa mwaka huu?
Kifo sio mkosi. Hii ni amri kutoka kwa Mungu. Mara ametuumba lazima tutakufa. Kufa kwa staili anayotaka yeye Mungu. Kwa hiyo tusiingize mambo ya mkosi katikati. Tumezaliwa lazima tutakufa. Sasa utakufaje? Haya yote ni ya Mungu. Ndio.
Naam, na wewe ukiwa kama mtu of course wa muda mrefu na umeanza game hii ya masuala ya Bongo Movie muda mrefu sana. Tumeona au tunashuhudia mambo mengi yanatokea, masuala ya ajali za barabarani, saa nyingine ni kwa sababu ya mwendo kasi na mambo mengine. Wewe una ushauri gani kwa watu ambao pengine huwa wanavunja sheria za barabarani? Na tumesikia hotuba pale, kuna baadhi ya watu huwa wanakwenda mwendo kasi zaidi.
Mimi nafikira tofauti. Unajua ajali kwamba ilikuwa ufe, hata ukienda kidogo kidogo mtu mwingine atakugonga. Silaumu kitu hicho, sababu kwa mimi, kwa imani yangu ni kwamba lazima siku moja tutakufa. Umeelewa? Kama ni kwa gari, kwa ndege, kwa maji, kwa moto, kwa nini, lazima itatokea. Swala la kucontrol barabara, serikali imejitahidi sana. Sasa kitokea mtu mwingine amekiuka, ile ni bahati mbaya. Lakini hatuwezi kulaumu watu wote kwamba ajali zote ni mwendo kasi, haiwezekani. Sio lazima iwe ni mbio. Hata unaweza kusimama pembeni ya barabara na ukaja ukagongwa. Hamna mwendo kasi hapo wala hamna kitu gani. Lakini yote ni tunakumbushwa na Mungu kwamba upo mwisho wetu. Tujitayarishe, mwisho wetu unaweza kuwa wa aina yoyote ile, wa staili yoyote ile. Kwa hiyo wakati wote tumweke Mungu mbele, tumkumbuke, tuishi maisha mazuri masafi, ili tutakapoondoka iwe tumejisalimisha kwake yeye.